Uongozi wa FIFA unamchunguza mmoja kati ya wapishi maarufu sana katika nchi ya Uturuki ambaye anafahamika kwa jina la Salt Bae. Huyu jamaa bwana alipata nafasi ya kuweza kushuhudia pambano ama mchuano wa Argentina pamoja na Ufaransa siku ya fainali za kombe la dunia, lakini baada tu ya Argentina kuweza kuibuka washindi wa fainali hizo, yeye aliweza kujikuta anapata bahati ya kuingia katikati ya uwanja na kuweza kupiga picha pamoja na wachezaji ambao walikuwa wanatumikia vizuri kikosi cha Argentina. Lakini sio tu kupiga picha na wachezaji hao, kwa sababu pia alionekana akiwa ameshika kombe la dunia na kuweza kulibusu, kitu ambacho ni kinyume na FIFA yenyewe, kwa sababu FIFA imeweka masharti kwamba kombe hilo linatakiwa lishikwe na washindi wa mashindano au watu ambao ni wakubwa wa nchi husika ama nchi ambayo taifa lake limeweza kushinda kombe hilo. Sasa mpishi huyu Salt Bae alijikuta ameingia katika uwanja huo bila kusanukiwa, lakini akawa amepiga picha na kombe hilo as if ana ukaribu mkubwa sana na timu hiyo ya Argentina ama mchezaji yoyote katika timu hiyo hapo. Sasa hichi kitendo kimewafanya FIFA waanze kumchunguza huyu jamaa aliweza kufikaje katika maeneo hayo hapo ambayo wachezaji wa Argentina walikuwa wanashangilia kombe lao. Lakini pia sio yeye tu, na baadhi ya watu pia ambao walipata nafasi ya kuweza kuingia katikati ya uwanja, kitu ambacho ni kinyume na sheria kabisa za FIFA, na kuweza kunyanyua kombe hilo hapo ni kinyume pia na sheria, kwa sababu hauruhusiwi kuweza kulishika kombe hilo hapo kama sio mchezaji husika wa timu hiyo ama sio kiongozi yoyote mkubwa kutoka katika nchi ambayo imeshinda kombe hilo la dunia. Sasa bwana Salt Bae amejikuta katika uchunguzi mkali sana, aliweza kufikaje hapo, lakini pia aliweza kushawishi vipi hao wachezaji kuweza kumpatia kombe la dunia, kwa sababu yawezekana kabisa kama ingetolewa ruhusa ya kila mtu aweze kushika hili kombe la dunia, nadhani kombe hili lingeshakuwa limeibiwa mara kadhaa. Sasa huyu jamaa anachunguzwa sasa hivi, na aliweza kuingiaje hapo katika uwanja, katikati ya uwanja na kuweza kufanya hichi kitu ambacho alikifanya, japokuwa yeye pia ni maarufu katika nchi ya Uturuki kwa shughuli ya upishi. Sasa dondosha komenti yako hapo, unahisi huyu jamaa atakuwa aliingiaje hapo uwanjani bila kuonekana na security, ama unahisi pia mavazi yake yaliweza kuwashauri ama kuwashawishi security kuweza kumwachia kwa sababu anaonekana kama kiongozi fulani hivi? Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Dondosha komenti yako hapo, hakikisha pia umesubscribe kama hujasubscribe, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunakupatia burudani na matukio kila kukicha. Thank you for your time.